Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, na hizi ni habari za moja kwa moja, habari za moja kwa moja, habari za ulimwengu. Na tukianza kabisa kukufungulia kabisa hizi habari zako, tunaanzia na hii habari nasema kwamba gari linalopaa lashinda cheti cha idhini ya kupaa. Hilo ni gari linalopaa lenye uwezo wa kusafiri kilomita zaidi ya 160 kwa saa na urefu wa zaidi ya mita 200 2500 imepewa kibali kinachofaa kupaa na mamlaka ya usafiri ya Slovakia. Ikiwa ni kama gari na ndege, Air Car ina injini ya BMW na hutumia petroli ya kawaida. Kampuni hiyo inasema kuwa imefanya safari za majaribio za saa 70 ili kupata cheti hicho pamoja na zaidi ya safari za anga 200 na kutua. Hivyo cheti cha Air kinafungua milango ya uzalishaji mwingi wa magari yenye ufanisi wa juu zaidi yanayosafiri, alisema muasisi wake Profesa Stefan Crane. Huu ni udhibitisho rasmi na wa mwisho wa uwezo wetu wa kubadilisha njia tunayosafiri safari za urefu wa masafa ya kati. Hivyo ni ndege gani za kijeshi ambazo Marekani inaziuzia Misri? Kuna hii habari pia kuwa ni ndege gani za anga ambazo serikali ya Marekani inaiuzia Misri. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani inaidhinisha mauzo ya ndege 12 za kijeshi kwa Misri. Ndege hizo ziliuzwa kwa dola bilioni 2 za Kimarekani. Mifumo ya uongozaji wa ndege za ulinzi pamoja na vifaa vingine vya kijeshi pia vitauzwa kwa serikali ya Misri kwa dola milioni 30. Mauzo ya silaha hizi kwa Misri yanakuja baada ya utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden kuikosoa hivi karibuni Misri kwa ukiukaji wa haki za binadamu. Uganda. Na mafuriko ya ua watu 9 nchini Uganda. Takribani watu 9 akiwemo mtoto mmoja wamefariki kufuatia mafuriko na maporomoko ya udongo katika wilaya ya Kisoro kusini magharibi mwa Uganda. Miili 8 kati ya miili hiyo ilikuwa imefukuliwa kufikia Jumanne asubuhi, imesema shirika la Msalaba Mwekundu la Uganda. Na watu 9 ni mtoto ambaye aliangukiwa na udongo wakati alipokuwa akikimbia, kwa hiyo hakuna anayejua ni wapi hasa pa kuchimba, ilisema. Mvua kubwa imeharibu nyumba, barabara na miundombinu. Siku ya Jumatano, shirika la Msalaba Mwekundu lilisema kuwa linatoa msaada wa dharura kwa ajili ya familia 300 zilizoathiriwa na mkasa huo. Awali shirika hilo lilituma picha kwenye Twitter zinazoonyesha baadhi ya uharibifu. Na maafisa wa polisi 7 wafikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji huko nchini Tanzania. Polisi mkoani Mtwara wamethibitisha kuwakamata na kuwafikisha mahakamani maafisa wa polisi 7 kwa tuhuma za mauaji ya mfanyabiashara mkoani Lindi kusini mwa Tanzania. Taarifa hiyo imetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara ACP Mark Njera. Imesema mauaji hayo yalifanyika Januari tarehe 5 mwaka 2022 na mwili wa marehemu ulitupwa kitongoji cha Majengo kijiji cha Hiari wilayani Mtwara. Mfanyabiashara huyo Musa Hamisi, mkazi wa kijiji cha Ruponda wilayani Nachingwea mkoani Lindi. Maafisa wanaoshikiliwa ni mratibu wa polisi Gilbert Karanje na mkuu wa upelelezi wa wilaya ya Mtwara na mratibu msaidizi wa polisi Charles Onyango. Wengine ni Mratibu wa polisi msaidizi Nicolaus Kisinza na mkuu wa kikosi cha intelijensia ya jinai mkoa wa Mtwara, mkaguzi wa polisi John Msuya na mganga mkuu wa zahanati ya polisi Mtwara, mkaguzi wa polisi msaidizi Marco Mbuta na mkaguzi wa polisi Shirazi Mkupa na Koplo Salimu Juma Mbalu. Uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea. Na mwanaume aliyekataa chanjo anyimwa tiba ya kupandikizwa moyo huko Marekani. Hospitali ya Marekani imekataa kata kata mgonjwa aliyetaka kupewa matibabu ya kupandikizwa moyo kwa sababu hakuchanjwa chanjo dhidi ya COVID-19. DJ Ferguson mwenye umri wa miaka 31 anahitaji sana moyo mpya, lakini hospitali ya Brigham and Women hospitali iliyoko Boston ilimuondoa kwenye orodha ya wagonjwa waliopangwa kufanyiwa upasuaji huo, alisema baba yake David. Alisema kuwa chanjo ya COVID imekwenda kinyume na kanuni za kimsingi za kijana wake aliamini. Hospitali je ilisema nini na inafuata sera? Hospitali ya Brigham and Women ililiambia shirika la Ngosha TV katika taarifa yake kwamba ilizingatiwa kwa upungufu uliopo wa viungo, tunafanya kila iwezekanalo kwamba mgonjwa anayepokea huduma ya kupandikizwa kiungo ana fursa kubwa ya kuishi. Msemaji wake alisema hospitali inahitaji chanjo ya COVID-19 na mabadiliko ya mtindo wa maisha, ikizingatiwa kuwa mfumo wa kinga wa mwili huwa unadhoofika haraka baada ya upasuaji. Hivyo hospitali hiyo iliongeza kuwa wingi wa watu 1,000 walioko katika orodha ya wale wanaosubiri kufanyiwa upandikizaji wa kiungo hawatapokea kiungo hicho katika kipindi cha miaka 5 kwa sababu ya upungufu wa viungo vilivyopo. Na familia ya muhamiaji haramu ya kutwa imekufa katika theluji huko Canada. Polisi nchini Canada imepata miili ya watu 4 akiwemo mtoto mchanga katika eneo la uwanja mkubwa uliopo kwenye mpaka wa Canada na Marekani. Watu hao walipatikana wakiwa wamekufa katika theluji waliopokuwa wakijaribu kuingia nchini Marekani kinyume na sheria. Imetambuliwa kuwa familia inayoangamia kwenye theluji ilikuwa ni ya Digucha, raia wa India kutoka Gujarat Kaskazini, iliyokuwa inakwenda ng'ambo na kupotea. Serikali ya India haijatoa kauli bado kuhusiana na tukio hilo. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa India alitumia ujumbe wa Twitter akieleza kusikitishwa kwake na tukio lililotokea kwenye mpaka wa Canada. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kupata habari hizi za nje na ndani mwa Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.